Naibu wa Rais Daktari William Samoei Ruto amekariri mshikamano wa kitaifa haswa msimu huu taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Kiongozi huyo amesema haya katika kanisa moja eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri, ambapo gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga ameonyesha dalili za kujiunga katika chama hicho cha UDA.
Katika ziara hiyo ya siku 3 eneo la Mlima Kenya, naibu rais ameitaka taasisi zote husika kuhakikisha kuwa kila kiongozi anaruhusiwa kuzuru sehemu yoyote ya jamhuri kunadi sera zake, huku gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga akidokeza kujiunga na chama cha UDA.
Mnataka nimshukuru governor kwa kutukaribisha hapa Nyeri, na nimemshukuru sana kwa sababu amesema Nyeri viongozi wote wa Kenya wakaribishwe everywhere in the Republic of Kenya. Every leader and every Kenyan for that matter should visit any part of our nation without unnecessary hindrances. Na tabia ya kuzuia Wakenya waende sijui sehemu hii sehemu ile. We all are brothers and sisters of one great nation called Kenya, and I agree with the leaders that we must make it possible for us to live in harmony, all of us as the citizens of Kenya. Na tuwaulize viongozi wote wakubali wa Kenya watembee kila sehemu ya Kenya, kwa sababu sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa letu la Kenya.
Ukiona historia, iko historia tunakataa, na niliwaambia hiyo historia hatutaki. Ya mtu anakuja mwanaume mzima anazunguka hapa siku 2 anatupatia hadithi alafu anaenda. Sasa ukiangalia deputy president, mimi nilikuwako Karatina na tulikuwa na askofu Esther akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya, and I remember the whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa tunakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, si tuko kwa kanisa. Sasa askofu, niko na shida mimi na ninataka mniombee. Unajua katika Mount Kenya tulikuwa magavana 10, wale wako Jubilee. Kiraitu ako na basi sasa na nasikia amevuta Muthomi na wanaelekea na Wambora huko. Iko wengine wanne wale nilikuwa nimebaki na hawa. Jana usiku nimesikia wameshikana pia ni wamehama. Sasa Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio gavana ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombee sana kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesarambaratika, lakini ni vizuri hata niambie wale wanaendeleza. Hata kama bado ni mimi nimebaki, mimi sitaolewa ODM. Unajua ni vizuri tu niseme. Afadhali nitakaa bila bwana lakini sitaelekea wapi. Na ni vizuri. Sasa hiyo ingine Bishop uendelee muombe alafu tuone namna gani. Mimi naona pahali mzuri watu wanavalia kofia ni Karen. Si.
Members of parliament from Mukurweini, Mathira, Tetu, and Othaya are peaceful people. But we have a problem of leaders here in Nyeri town and Kieni. Na tungetaka bishops muombe hao viongozi to abandon the culture of violence, because the people of Mount Kenya region are peaceful people. From time immemorial, our people have never taken arms against each other. But when our two brothers from those constituencies joined ODM, they got infected with the culture of violence. We are telling them it is okay to stay in ODM, but you don't have to copy the bad manners in ODM of importing violence to Nyeri County. So we want you bishops to pray for these people.
Hayo yanajiri wiki chache baada ya gavana huyo kuonekana katika kikao cha Azimio la Umoja kilichoandaliwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Ndiye akakupa hekima.
Yule mgeni alikuja hapa ukamwambia watu ya Nyeri, hatutaki historia, tunataka kusikia utatupangia nini. Governor, wewe sasa ujitayarishe, utahangaishwa sana kwa kuambia hiyo mzee ukweli. But don't worry governor, sisi tumehangaishwa na we are here. So usijali, wewe umemwambia hiyo mzee ukweli na ukafanya mzuri, ukasema kama lazima aeleze historia, aeleze historia kamili.
Hayo yakijiri, vinara wa OKA Kalonzo Musyoka na mwenzake Musalia Mudavadi wamewasihi wafuasi wao kuwa na subira katika kumtambua atakayechaguliwa kuwania urais kupitia muungano huo, hatua ambayo huenda ikayumbisha OKA.
Ndugu yangu, yavuta nini? Heri. Subiri, subirini, twajua ambayo tunataka kuyafanya na tunaenda step by step. Kwanza kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu. Ehe, na hakuna anayeweza kubanduka kwa mambo haya. Tunazungumza na Wakenya, na kwa hivyo ijulikane pia kwamba kwa sababu wengine walikimbia kama uchaguzi ulikuwa Disemba mwaka huu sasa tuko Disemba na bado uchaguzi ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao. Kwa hivyo kuna wakati wa kutosha. Nakumbuka in 2017 kwa mfano tulitangaza mgombea kiti cha urais kwa NASA tarehe 27 mwezi Aprili 2017 na uchaguzi ulikuwa August. Kwa hivyo sisi tunaweka mikakati.
Unajua, hauwezi saa zingine kuzuia mjumbe kutoa matamshi yake. Unajua hii siasa ni kama fever, na fever hushika watu kwa njia tofauti. Unaelewana? Mwingine anatetemeka, mwingine anakuwa na mambo mbalimbali, dalili, symptoms tofauti.
Homa kali.
Charles Omondi,